Wakazi wa kijiji cha Njengwa, kata ya Njengwa, halmashauri ya mji wa Nanyamba mkoani Mtwara, wameiomba serikali kuongeza juhudi za kukamilisha mradi wa maji ambao utaelekezwa kijijini hapo ili kuondokana na tatizo la maji ambalo wamedai kuwa ni donda ndugu. Wakizungumza na Kurasa kijijini hapo, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wamesema.
Mazingira ya maji ndio yametukera sana tangu Mwalimu Nyerere mpaka kaja Mzee Ali Hassani mpaka wote viongozi waliofika, ahadi za maji tunazitoa, lakini kutekeleza kule kunakuwa tatizo.
Kwa kweli Njengwa tuna kero la maji, tena hilo ni donda ndugu, hatuna hakika kama litakuja kuwezekana, lakini kwa juhudi ambazo tunaziona tunaamini serikali inafanya juhudi ili na sisi tuokoke katika janga hili la maji.
Wamepima sehemu zote hizi bondeni, wamegundua sehemu zenye maji na wameshaanza.
Kwa upande wake, Mhandisi Hamisi Mashindike, meneja RUWASA wilaya ya Mtwara, akawataka wananchi kuwa na subira wakati taratibu za kukamilisha mradi huo zikiendelea.
Hatua inayosubiriwa ni kwa ajili ya kufanya kusafisha kisima pamoja na kupima wingi wa maji. Hatua hiyo bado, na tukishasafisha kisima na kujua uwezo wa kisima, hapo ndo tutafanya usanifu wa pampu gani itafungwa kwenye kisima ili iweze kuhudumia wananchi.
Tuendelee na Kurasa. Wajasiriamali wa kilimo cha mboga mboga wa Kigogo wameomba kutafutiwa masoko ya kimataifa ili kupeleka na kukuza mitaji yao, kwani kipindi cha msimu wa mboga mboga hupelekea kuuza bei ya hasara ili zisiharibike. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara wa soko la Kigogo Sambusa wamesema kuwa kufurika kwa mboga mboga hupelekea kuzitupa na wakati mwingine zikilala bei inashuka, hali inayopelekea kupata hasara.
Kama mnavyoona hivi njegere zipo hapa na hizi tutauza leo zitalala. Na zikilala asubuhi, kwa sababu leo tumeuza 60,000. Kwa hiyo zikilala asubuhi tunaweza tukauza 40,000 au 50,000. Kwa hiyo bado tunapata hasara. Pia wakulima vile shamba kuwa wanakuwa wanauza bei ndogo, bei zao zinakuwa ziwalipi.
Tunachoshauri kwa serikali, inabidi ijaribu kutengeneza miundombinu, miongoni mwa miundombinu vile vile kulifanya zao hili likawa vile vile lina uwezo wa kwenda pembezoni mwa nchi, yani kwa maana nchi za jirani, likiwa linafanyika kama hivi linaweza likasaidia kupunguza hali kama hizi. Lakini pia wakati mwingine bidhaa hii inapokuwa nyingi huwa pia kwa sababu inauzwa bei ya chini, basi watu wa hali ya chini nao huwa wanamudu kuweza kupata njegere katika kipindi kama hiki.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya kuadimika kwa baadhi ya matunda katika soko la matunda Buguruni jijini Dar es Salaam, wafanyabiashara wamesema kuwa msimu wa mwisho wa mwaka matunda yanayopatikana kwa wingi ni embe na nanasi, huku maparachichi yakiwa ni adimu na bei zake zikiwa juu. Akizungumza na Kurasa, meneja wa soko hilo amesema kuwa kuadimika kwa matunda au kupanda kwa bei sio maamuzi ya wafanyabiashara, bali ni msimu wenyewe na sio kweli kuwa mwisho wa mwaka bidhaa zinapanda kiholela.
Wafanyabiashara wa matunda sasa hivi hali ni nzuri, lakini uzuri wake ni kwamba matunda yanaingia kwa msimu. Tunapozungumza uzuri wa biashara ya matunda, kwa kipindi hichi tunazungumza matunda kama mananasi na maembe, kwa sababu ni msimu wa mananasi na maembe. Lakini matunda kama maparachichi, matikiti maji, mastafeli kidogo ni matunda ambayo yameadimika. Lakini kwa upande wa mananasi na maembe ndo msimu wao, tuna maembe mengi sana. Na hali hii itaenda mpaka mwezi wa pili, maembe yatakuwa mengi sana pamoja na mananasi. Kwa hiyo hata bei yake pia ni nzuri.